Usitukane mamba kabla hujavuka mto. We, hata ukivuka mto hatumtukani mamba, mamba muuni.
Eh.
Mamba anaweza kakata nchi kavu. Wako watu walipanda kiuchumi, wako watu walipanda kihuduma, wako watu walipata jina mjini hapa, wakabadilika, wakaanza kuwaona. Huyo aliyekupa jina ni hao hao watu.
Ndio.
Hizo pesa ulizopata ni kwa sababu ya hao hao watu.
Ni kweli.
Hilo jina la umaarufu uliopata ni kwa sababu ya hao hao watu. Kwa hiyo nini kinachokubadilisha? Ni ushamba, ni ulimbukeni. Mbona unatubadilika wewe? Si tumekusapoti wewe, umepata viewers wewe. Leo unajiona mtemi eh?
Ah, ah.
Sasa tukigoma sisi tutaona utakula wapi. Ndivyo Mungu alivyo. Kiburi kikiota mapembe tu, Mungu anaondoka. Mungu akiondoka, ule mvuto aliokuwa amekupa hauonekani. Unaanza kuonekana mtu wa kawaida. Unaandaa matamasha yanabuma, unaandaa mziki wako wa gospel unabuma, unaandaa mkutano wako wa injili, unafikiri watakuja watu kama zamani, wanabuma, kwa sababu watu wanaumia. Huyu mbona anatudharau? Sadaka tumempa sisi, umaarufu tumempa sisi, hao viewers tumempa sisi, jina tumempa sisi, tunao comment ni sisi, tunao like ni sisi, mbona anatudharau?
Eh. Eh.
Acha kiburi, dunia hii. Wanaotuzika sisi sio matajiri hao na ambao unajipendekeza kwao. Matajiri huwa wanakaa pembeni na simu, afu waokota makopo na bodaboda. Vijana mnao wadharau na kuwaona hawafai, ndo wanabeba jeneza. Mvua ikinyesha hawaondoki, mvua isiponyesha hawaondoki. Hakuna mtu mwenye heshima. Mwenye heshima kwenye msiba ni aliyevaa suti na miwano anaregeza hivi, lakini yule aliyechimba kaburi hakuna salamu pale anayopewa kwamba kwenye msiba huu tunashukuru, msiba huu umefanikishwa pia na aliyechimba kaburi. Hawatajwi kwa sababu watu